Nabii akamwambia kama una 400,000 nipe nikuwekee mkono. Bwana asifiwe. Akaona huko hailipi, wakamwambia nenda KKKT Kijichi. Amekuja hapa anatembea, hapa anatembea. Kasema na huko alikoniambia 400,000 sirudi, na kwenye kanisa langu sirudi, hapa hapa nilikopatia muujiza hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa rasi. Nipe mic, nipe mic, nipe mic. Mwite nipe mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogeza, sema ulikuwa kanisa gani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa Muislamu, nilibadilisha dini. Nilikuwa Mkristo nikabadilisha nikawa Muislamu. Nilipobadilisha nikawa Muislamu, nikawa naumwa sana. Yeye naumwa mkono, naumwa kweli. Kichwa kinawaka moto. Nikaja hapa, nililetwa hapa na mdogo wangu. Nikaja nikaombewa siku ya kwanza, nikapona. Yaani kwanza hiyo siku ya kwanza nimepona kabisa.
Jamani, mzee wa kanisa wa kupitisha hiyo nani? Hiyo mic. Jamani, nyie acheni vilanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri bwana, subiri bwana. Acheni vilanga. Huyu kaacha msalaba kenda kwenye nyota na mwezi. Kaacha msalaba. Sasa karudi mbio kwenye msalaba wake. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoa ushuhuda. Nilivunjika mguu nikiwa nikienda dukani. Nimeenda hospitali nikafungwa POP la kwanza, nikatolewa, nikawa kama nimepona. Nimekuja nimelala usiku, nikaona mguu unauma. Asubuhi nikashindwa kutembea. Nikaenda hospitali kupiga x-ray, ikaonekana mguu umevunjika tena.
Kalala kumbe kujini.
Nikafunga tena POP ambalo nilokuja nalo mpaka hapa. Basi nilipofunga POP hilo, nimetumia dawa nyingi, nimeona sipati nafuu, ndo wakaniambia kule Mbagala Kuu kuna kanisa, kuna mchungaji mmoja anaitwa sijui Mwendokasi sijui.
Sitaki kusema. Ehe.
Basi muda huo mimi nilikuwa sina nguvu, siinuki wala sisimami, nilikuwa nabebwa, nachukuliwa, wengine wanashika miguu, wengine kichwani, wananiweka kwenye usafiri. Nikachukuliwa nikapelekwa mpaka Mbagala Kuu. Tumefika pale, mchungaji alikuwa bado hajafika yule, mimi nikakaa mbele. Tumekaa pale, akaingia yule mchungaji Mwendokasi. Akaanza, ameanza mpaka
Mchungaji mwendo kasi.
basi akaanza pale, wa kwanza mimi nilikuwa nimekaa pale mbele. Akaniuliza, wewe hospitali umetumia shilingi ngapi?
Swali naanza yo.
Nikamwambia nimetumia hela nyingi. Akaniambia kwangu unaniletea shilingi ngapi? Nikamwambia mimi kwa kweli sasa hivi nina hali ngumu, nimeanza kutumia hela siku nyingi, sababu sasa hivi sina hela. Nimekuja tu na sadaka hii ndogo, ilikuwa shilingi 1000. Akaichukua ile 1000 akaishika hivi mbele za watu wamejaa tele. Akaanza kuinadi. Kaongea pale maneno yake Yaani anakuja nimponyeshe mimi kwa shilingi 1000. Watu wakakaa kimya, hamna roho na nini. Basi kachukua ile 1000 akairudisha. Mimi nikakaa pale, lakini nikawa sina imani kabisa na yeye. Tumekaa pale akaomba, akaomba kwa wote. Mimi akaja akaniombea ombea tu kama anamjua yeye. Mpaka saa 3 usiku tukaagiza usafiri ukaja, wakanibeba wale wale wahudumu pale, wakaninyanyua pale kuniweka kwenye usafiri, nikarudi nyumbani. Nikaambia walionipeleka, nikamwambia mimi kule tena sirudi, hakuna uponyaji kule. Ndio nimekaa siku ya kwanza, nikakaa kama siku 3, yani akapita dada mmoja anasali kanisa hili. Ndio akaja akaniambia, mbona kule KKKT kuna mkutano watu wanapona. Mimi nikamwambia pale nyumbani, mimi kule siendi, naenda kanisa hili hapa KKKT. Wengine wakanipinga wakasema, oh, utaenda makanisa mangapi? Nikamwambia mimi ndio Mungu kanisukuma kwenda kule, kule kwingine siwezi kwenda, ndio nikaja hapa. Namshukuru Mungu, nimepona. Nilikuwa siwezi kutembea, sasa hivi magongo nayaweka chini, natembea mpaka pale mlangoni. Mungu ni mwema.
Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasali Assemblies of God ya pale Mbagala Kuu. Ile historia yangu, mimi naitwa Gift Seif Selemani, nilikuwa Muislamu, nilibadilisha dini ya Kikristo nikiwa na miaka 18. Kanisa la Kiluteri nani Ubungo External, nilibatizwa na kubarikiwa pale. Lakini baada ya hapo, yani kikweli kama imani sikuyumba, bali sijui ndio kujijenga, siwezi kujenga. Lakini kiufupi tu mimi nimeona nitulie tu katika dhehebu langu, kwa sababu kiukubwa ni kujitolea kumtumikia Mungu katika roho na kweli na kuwa mwaminifu mbele za Mungu basi.
Jamani, vilanga vya kutangatanga makanisa na kubadilisha badilisha dini mtapata shida. Huyu hapa anatoka Kusini. Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Margaret, nilikuwa nasali Roma. Nikawa naenda kwenye maombi kila siku naenda. Kuna siku nikawa naumwa, yaani nimeshikwa na mapepo. Usiku nyumbani nikifika huwa silali, yaani wanapiga makelele sana. Akatokea kaka mmoja akaniambia twende, kuna mchungaji mmoja anaitwa Mwingira yuko Mwenge. Nikatoka hapo nikaenda mpaka Mwenge. Nilipofika Mwenge akawa ananiombea, ananiombea.
Leo bado majina ya watu hapa.
Yule mchungaji akaniita mbele. Akaniambia, wewe familia yenu ina matatizo sana wewe. Kwa hiyo ndio maana una mambo mengi, mapepo yamekupata kila kitu. Na hapo ulipo umevalishwa pete ya kijini, huwezi kuolewa maisha yako yote. Kwa hiyo inabidi ukazane kwenye maombi, wewe unakuja kanisani. Mimi nikawa kila Jumapili naenda kwenye maombi, kila Jumapili naenda kwenye maombi. Bado naona hali inazidi tu kuwa ile. Nikaamua nikakaa nyumbani na watoto wangu. Baadaye nikampata mama mmoja pale nyumbani anasali. Nikamwelezea, akaniambia jiunge kwenye jumuiya, huwa unaenda kusali kanisa ile la KKKT. Ndo nikaja hapa. Siku ya kwanza nikaonana na mchungaji, nikamwelezea, ndo akaniambia nirudi.
Piga makofi ya shangwe. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na sali kanisa la Roman Catholic, lakini baadaye nikaokoka kwenye makanisa ya mtumishi Gamanywa. Kwa hiyo nikawa na sali Roman, mara naenda kule kwa Gamanywa, lakini baadaye nina rafiki zangu hapa kina Mama Tibuza,
Majina yanatajwa hapa leo.
wakanishauri kwamba njoo kanisani kwetu kuliko kwenda huku na huku, njoo kanisani kwetu. Kwa hiyo nimeanza kuabudu mahali hapa kuanzia mwaka 2017 mwezi Februari. Kwa kweli nimemwona Mungu akitengeneza mambo mengi kwangu. Nilikuwa naabudu humu, lakini hakuna hata aliyeniuliza hata siku moja kwamba labda wewe ni mgeni. Nilipokelewa kwa upendo na kila mtu aliyekuwepo hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Namshukuru mchungaji. Kwa hiyo sasa nimeamua kwamba nitulie mahali hapa kwa sababu nimemwona Mungu akituhudumia mahali hapa. Amina.
Elimu hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Destina Yohana. Mimi nilikuwa nasali Pentekoste Morogoro, lakini baada ya kuhamia Dar es Salaam nilikuwa sielewi kanisa la kusali. Baadaye nikashauriwa kuja KKKT, ndo nimekuja hapa tangu 2016. Mungu awabariki.
Jamani, mchumba wake na huyu yuko wapi? Mume wake na huyu yuko wapi? Njoo. Mchumba wake na huyu aje. Nimemleta na mchumba wake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Edward Mbaga. Nimezaliwa katika kanisa la KKKT, nimebatizwa nikapata kipaimara, nikaendelea na maisha. Baadaye nikawa nyuma kidogo kwa maisha ya Mungu. Basi nikajiunga na kanisa baada ya kuokoka, nikajiunga na kanisa la FCD F
CPT.
TSFC TFC, kanisa la Mchungaji Malasa.
Taja majina ya watu leo hapa.
Basi nikaendelea na kanisa lile. Baada ya semina ya siku 40 hapa, nikawa nimehudhuria zile semina zile siku 40, karibu nimekaa siku chache sana. Zile siku 40 za semina kwa kweli ziliniimarisha sana, nikaona wokovu uko hapa hapa KKKT, nikaamini.